Katika kudhibiti wizi wa mafuta na vifaa vinavyoibiwa kwenye ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Isaka hadi Mwanza, kupitia misako ya operation iliyokuwa ikifanywa na kikosi cha polisi reli Tanzania, imefanikiwa kukamata vielelezo mbalimbali. Akisoma taarifa kwenye kituo cha Seke Stesheni kilichopo Malampaka wilayani Maswa mkoani Simiyu, kamanda wa kikosi cha polisi reli Tanzania ACP Sebastian Mbuta amesema kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Novemba 2021 walifanikiwa kukamata lita 5,020 za mafuta ya diesel yenye thamani ya shilingi milioni 2.3 yaliyokuwa yameibiwa, huku watu 21 wakihukumiwa kwa makosa ya wizi kutoka kwenye mradi huo.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 majira ya saa 8:30 mchana maeneo ya Seke kwenye barabara ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, askari wetu wa polisi wakiwa doria na kwenye misako mbalimbali ya wahalifu walimkamata mtuhumiwa mmoja anaitwa Abel Lwekila. Huyu ana umri wa miaka 22, huyu ni mkulima, huyu ni mkazi wa Ngudu Kwimba, akiwa amepakia madumu 9 ya mafuta ya diesel kwenye pikipiki isiyo na namba za usajili aina ya King Lion. Aidha, kila dumu la mafuta lilikuwa na ujazo wa lita 20. Jumla ya lita zote ni 180. Aidha, kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Novemba 2021, mafuta ya diesel lita 520 yameokolewa na askari polisi wa reli. Mafuta hayo wahalifu waliyaficha kwenye vichaka na thamani ya mafuta haya ni jumla ya shilingi milioni 2,345,000. Aidha, vitu vingine vilivyotelekezwa na wahalifu kwa lengo la kukwepa mkono wa sheria ni kama ifuatavyo: pikipiki 5 ambazo nimeonyesha hapo, baisikeli 8 ambazo nimeonyesha hapo, na madumu haya wahalifu wamekuwa wakiyatumia kwa ajili ya kunyonya mafuta aidha kutoka kwenye excavator au kwenye generator au kwenye magari yanayotumika kwenye mradi.
Meneja usalama wa mradi Wilbert Sichome ameeleza changamoto zilizopo katika suala zima la ulinzi, huku afisa rasilimali kutoka shirika la reli Tanzania TRC Colonel Kiai akashauri marekebisho kwa adhabu zinazotolewa kwa wanaokutwa na hatia ya uharibifu.
Changamoto ndogo ndogo zipo kwa maana kwamba wanakuwa hawana vifaa vya mawasiliano kuwasiliana na wale viongozi wao, na hata wanapowapigia simu wale viongozi mafomeni wale wanaowasimamia shughuli za ulinzi, wanaopigiwa simu hawana usafiri wa kuweza kufika eneo husika kwenda kukagua.
Sasa mtu amekuja kwenye mradi, ameiba mafuta, ameiba na vitu vingine, lakini tukimpeleka mahakamani anaambiwa either aende jela miezi 6 au alipe 50,000. Sasa yule mtu, na wakati mwingine ameshaiba mara kadhaa, kwa hiyo 50,000 kwake sio tatizo, analipa 50,000 anatoka. Alafu baada ya siku 2 anakamatwa kwenye tukio lingine.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu ACP Blasius Chatanda ameeleza athari zinazotokana na wizi unaofanyika, huku kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza SACP Wilbert Mutafungwa ametoa onyo kwa wanaojihusisha na wizi kwenye mradi huo.
Kuongezeka kwa gharama za mradi huu ni hasara pia kwa taifa. Kwanza mradi utachelewa, lakini pia gharama inavyoongezeka ni mzigo kwa taifa.
Kuhakikisha kuwa miundombinu ya reli haihujumiwi, kama ambavyo mnaona kazi kubwa inafanyika, vifaa vinakamatwa, na hili niseme tu litakuwa endelevu.
Sisi tumejitoa kuzifanyia kazi taarifa zote watakazotupatia ili kuweza kuleta mafanikio. Mimi namalizia kwa kusema kwamba ninawahurumia sana. Nawahurumia sana watu ambao tutaendelea kuwakamata wakiwa wanashiriki kwa namna moja au nyingine wizi katika huu mradi.
Nikiripoti kutoka wilayani Maswa mkoani Simiyu, mimi ni Halima Hoya na hii ni Kalungwa TV.